Unaona, ukipata mwanamke na bwana yako mara ya kwanza usimchape, unampea uoni.
Yes. Mhm. Okay.
Sasa ameona huyu mwanaume ako na bibi.
Mhm. Mhm.
Mara ya pili utajua sasa hata yeye amependa kuingia hapo hapo, ndio unaweza dili na yeye vile unataka.
Yes. Yeah. Yes.
Sasa nilipikana sana nikiingia kwa ndoa, lakini niliingia kwa ndoa nikiwa mdogo na nikafanyiwa vitu zenye sijafanyiwa mimi.
Yeah.
Ni last born, nilikuwa nalelewa kwa towel, nikaingia nikaharibiwa akili na ndoa.
Yeah. Mm. Mm.
Nilipikana Massawe, nikaanza kuwa mtu mkubwa, nikajua yenye nimetenda yote ilikuwa ya kitoto.
Mhm.
Sasa nimekuwa mtu mkubwa, nitende ya kikubwa, na nikawachana na huyo mtu, yeah.
Mm. Mhm. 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 We, ukiwa mdogo umeolewa, ni kitu gani ulipitia?
Massawe,
Yes.
mimi niliolewa nikiwa mdogo, I think nilikuwa 18.
Umri gani? Jesus.
Yes,
Hey, Tina, hata unajua nini?
hata sijui chenye kilikuwa kinanipeleka huko juu tu mimi nilizaa mtoto na nikaona mwanaume akanifatafata, nikaona wacha niende.
Yeah. Yes.
Kumbe alikuwa naye hajaona raha, mimi ni mdogo, sijui ndoa ni nini.
Mhm. Yeah.
Sasa yeye akawa anatongoza mpaka hata marafiki zangu.
Woi.
Massawe, Mungu akanipea nguvu, nilipikana vile nilifika 28 nikajua nimekomaa akili na nikatoka hapa Massawe.
Yes. Mm. Yeah.
Kaona napigania mtu, lakini nguvu zangu ndio zinaharibika.
Yes.